Utayashuhudia kwa macho yako. Wengi umeshahubiriwa kuhusiana na nyakati za mwisho. Umehubiria sana kwamba mwisho wa dunia. By the way, mwisho wa dunia ni mbali sana. Nisikilize vizuri. By the way, mwisho wa dunia ni mbali sana. Yako matukio yatakayoendelea. Tunaposema mwisho wa dunia, yako matukio yatakayoendelea ambayo hakuna mwanadamu atakayeweza kuomba toba tena. Ndio maana inaitwa mwisho wa dunia. Lakini mwisho wa dunia una miaka mingi sana. Acha nikwambie jambo moja. Kuna matukio ambayo yako mbeleni kutokea. Haya matukio nakutajia na nitaanza kuyafundisha. Sitayafundisha leo, nitafundisha wakati mwingine. Tukio la kwanza linalosubiriwa ni tukio ambalo linaitwa tukio ambalo wengi wanalitaja linaitwa unyakuo, lakini halitatokea kama la kwanza. Kuna tukio linalosubiriwa kutokea linaitwa tukio la vita vya Gogu na Magogu. Vita vya Gogu na Magogu. Hebu sema vita vya Gogu na Magogu. Likitokea hilo tukio, linakuja tukio ambalo linaitwa unyakuo. Tukio la tatu linaitwa tukio la dhiki kuu. Dhiki kuu, kuna tukio lingine ambalo lenyewe halitaonekana duniani, litakuwa mbinguni, ambayo inaitwa taji kwa watakatifu na harusi ya mwanakondoo. Hiyo ni tukio la nne ambalo litakuwa mbinguni. Lakini tukio la tano, baada ya hapo kuna vita inaitwa vita vya Harmagedoni. Vita vya Harmagedoni vitapigwa kwenye ardhi ya dunia, watakatifu wakiwa wameenda kwa Baba, wakiwa wamechukuliwa, vitapigwa hapa duniani. Lakini tukio lingine la sita, si ndio? Tukio la sita ni kurudi kwa Yesu mara ya pili duniani. Sikiliza, wewe unasema mwisho wa dunia, Yesu atarudi duniani na watakatifu. Tukiwa tumefanikiwa kuingia mbinguni, tutarudi naye hapa duniani kuitawala dunia kwa muda wa miaka 1000. Sasa cheza na dunia uone. Uone utakavyo. Nilikuwa nasoma kitabu cha Zekaria, nikaona namna ambavyo Bwana atakuja na watakatifu atakapokuja kumaliza vita vya Harmagedon. Nikashangaa, nikasema na I wish niwepo katika ili kusanyiko. Nikapenda, nilikuwa kanisani nasoma Biblia, nikapenda kile kitu, nikasema jamani, Mungu nisaidie kwa namna yoyote ile niingie mbinguni. Nataka nikwambie wewe unayenisikiliza kwa unyenyekevu, fanya lolote lile uweze kuingia mbinguni. Yaani fanya lolote, usikubali kabisa dunia, raha ya mwili, tamaa ikutenge. Nakwambia itakuwa ni kilio ya kusaga meno. Acha nikwambie, vita ile ya Harmagedon, alafu kuna kuja kwa Yesu mara ya pili duniani, anakuja ukanyaga kwenye ardhi na mji mkuu utakuwa ni Yerusalemu. Baada ya hiyo kutakuwa tena vita nyingine. Vita nyingine, maana kuna vita tatu zinasubiriwa kutokea. Vita nyingine ni baada ya miaka 1000. Hiyo vita inaitwa vita ya Gogu na Magogu ya pili. Kuna aina mbili ya vita. Kuna Gogu na Magogu ambayo ni ya Ezekieli 38 na Ezekieli 39, lakini kuna Gogu na Magogu ambayo ni ya Ufunuo 20. Ile ya Gogu na Magogu nyingine nitakuja nizifundishe. Baada ya hapo ile vita yenyewe itapigwana na Mungu mwenyewe. Atashusha moto utawateketeza. Baada ya ile vita ndipo kutakuwa na hukumu ya mwisho. Ambao kwanza kabla ya hapo kuna tukio nimeliruka hapa ambalo ni tukio la ufufuo. Kwenye unyakuo kutambatana na ufufuo wa kwanza. Baada ya ile vita ya mwisho kuna ufufuo wa pili ambao unaitwa ufufuo wa hukumu. Watu watafufuliwa waliokufa dhambini toka kipindi cha Adamu. Alafu wataketi mkono wa kushoto na wengine mkono wa kulia. Watu watahukumiwa kila mmoja sawasawa na matendo yao, sawasawa na alivyoishi, sawasawa na alivyofanya. Baada ya hapo ndipo tukio litakalofuata ni watu kutupwa kwenye jehanamu ya nini? Ya moto, wakubwa kwa wadogo. Sasa leo unaona hii vita inayopigwa. Wakati imeanza kupigwa ile vita ya mwaka jana, ile vita ya siku 12 kati ya Israeli na Iran, nikaogopa nikasema, oh, au ndo tunaelekea kabisa jamani. Maana ikishapigwa ile vita, ikipigwa ile vita, acha nikusomee kidogo. Ikipigwa ile vita ya inayosubiriwa ya Gogu na Magogu, maana ile vita ndio itakayomuibua mpinga Kristo kusaini mkataba wa amani wa muda wa miaka 7. Kusaini mkataba wa amani, na kisha saini mkataba wa amani ndo kutakuwa na serikali moja, ndo kutakuwa na dini moja, kutakuwa na sarafu moja, dunia itashusha silaha chini, kutakuwa na amani duniani kote. Naomba hiyo mic. Weka hizi beti. Kutakuwa na amani duniani kote. Watu watashusha silaha chini, kutakuwa na amani. Kukishakuwa na amani duniani kote, na nakwambia mpinga Kristo nitakueleza. Ngoja tu nisiende kwenye matukio mengi. Hii vita ambayo inaendelea katika Mashariki ya Kati mwaka jana ilinishtua sana.
Nikasema hapa ndo tumekwisha mwaka jana. Lakini kwa sababu ni unabii, tunaomba utimie. Au utimie tu hata leo, hatuna namna. Sababu ni unabii, sababu imeandikwa. Vita unayoiona ni kichocheo. Ukisoma kitabu cha Ezekiel, tusome kitabu cha Ezekiel. Tusome kitabu cha Ezekiel, mtumishi wa Bwana. Tusome kitabu cha Ezekiel sura 38.
Ezekieli 38.
Ezekiel 38, anza mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, kaza uso wako umwelekee Gogu wa nchi ya Magogu,
Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, kaza uso wako umwelekee Gogu. Gogu ni nani? Gogu ni kiongozi wa nchi ya Magogu ambao ni tunamwongelea rais wa Urusi. Ambaye tunamwongelea rais wa Urusi. Naona speaker imekata. Achana na speaker imekata. Ambao tunamwongelea rais wa Urusi.
mkuu wa Roshi, Mesheki
Mkuu wa Roshi. Roshi Russia, Mesheki Moscow.
na Tubali, ukatabiri juu yake useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni juu yako, ewe Gogu, mkuu wa Roshi na Mesheki
Na Tubali Uturuki. Ukatabiri juu yake useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako, ewe Gogu mkuu wa Roshi. Angalia hapo, ewe Gogu mkuu wa Roshi. Kule si Russia, mkuu wa Russia, mkuu wa Mesheki, Moscow. Moscow siko Russia, Urusi huo.
na Tubali,
Na Tubali ambao ni Uturuki.
nami nitakugeuza na kutia kulabu katika mataa yako,
Nami nitakugeuza na kutia kulabu katika mataa yako, nami nitakutoa pamoja na jeshi lako lote, farasi na hao wapandao wote wamevaa silaha namna zote, jeshi kubwa sana, wenye ngao na kigao, wote wakishika upanga.
nami nitakutoa pamoja na jeshi lako lote, farasi na hao wapandao farasi, wote wamevaa silaha na namna zote, jeshi kubwa sana, wenye ngao na kigao, wote wakishika upanga. Wajemi na Kushi
Wajemi. Sasa Wajemi anayehitaja, Wajemi anayehitaja ni wapi? Ni Irani, si ndio? Wajemi ni Irani ya leo. Kushi ni Ethiopia, ambao Kushi hiyo Ethiopia anaifananisha Ethiopia, manake nchi nyingine za Afrika hazikuwepo kama Tanzania na nini, manake anawakilisha nchi zote za wapi? Za Afrika.
na Putu pamoja nao,
Putu kwa sasa ni Libya. Umeona sasa? Manake Kushi, Putu, Libya.
na vikosi vyake vyote,
Na vikosi vyake vyote.
nyuma ya Togarma,
Nyumba ya Togarma.
nyumba ya Togarma, pande za mwisho wa kaskazini,
Togarma huyo si mjukuu wa nani? Mjukuu wa Nuhu. Nuhu mjukuu wa Nuhu. Manake nyumba ya Togarma manake anamaanisha ni kule kule Uturuki.
vikosi vyake vyote, naam, watu wengi pamoja nao.
Vikosi vyake vyote. Naam. Watu wengi pamoja nao.
Ujiweke tayari, naam, jiweke tayari, wewe na majeshi yako yote waliokusanyikia, nawe uwe jemedali wao.
Ujiweke tayari. Naam. Jiweke tayari. Wewe na majeshi yako yote waliokusanyika. Nawe umeona sasa hilo neno uwe jemedari wao. Njoo Ezekieli 39 sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasema, na wewe mwanadamu, tabiri juu ya Gogu, useme Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni juu yako, ewe Gogu, mkuu wa Roshi, Mesheki na Tubali.
Na wewe mwanadamu, tabiri juu ya Gogu, useme Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako ewe Gogu, mkuu wa Roshi, Mesheki na Tubali.
Amen. Nami nitakugeuza na kukuongoza, nami nitakupandisha toka pande za mwisho za kaskazini, na nitakuleta juu ya milima ya Israeli.
Nitakugeuza na kukuongoza, nami nitakupandisha toka pande za mwisho za kaskazini, nitakuleta juu ya milima ya Israeli.
Amen. Nami nitaupiga upinde wako utoke katika mkono wako wa kushoto, na mishale yako nitaiangusha itoke katika mkono wako wa kulia.
Nami nitaupiga upinde wako utoke katika mkono wako wa kushoto, na mishale yako nitaiangusha. Ishia tu hapo. Sasa ukisoma hizo sura, sura ya 38 na sura ya 39 inaeleza vita ya Gogu na Magogu ambayo kiongozi wake ni Russia. Sikiliza, haya yanatokea, usifikiri mambo yanaendelea kutokea na yameandikwa, lakini watu wanapigana tu, hatujui kinachoendelea. Kumbe mwisho unaelekea kabisa, watu wamekaa hawajui kinachoendelea. Wengine wanashabikia vita. Hivi vita usivishabikie, wala una muda wa kushabikia. Kuna wengine jamani, tuko kwa Israeli kwa sababu ndio wokovu watoka kwao. Mwingine tuko kwa Irani kwa sababu sisi ni Waislamu. Sikiliza, hivi vita sio vya kushabikia.
Hii vita ni unabii, ni kumwambia Bwana mapenzi yako yatimizwe. Unabii alichokisema Mungu, hata kama ukisema nakataa vita isitokee, kama ni mpango wa Mungu ni lazima itokee. Bwana asifiwe sana. Ndio maana utaangalia haya yanayoendelea. Mungu anasema hivi vita vitakuwepo. Vita vitakuwaje? Manake Urusi ataungana na Irani. Na by the way, mpaka leo Irani ni marafiki wa Urusi. Hata hivi vita vinavyoendelea, Urusi anaendelea kuwasiliana na Irani mpaka leo. Uturuki. Ukishaona Urusi ameingia kwenye vita, Kush, nchi mojawapo, nchi baadhi za Afrika zimeingia kwenye vita kwenda kuungana na Irani kwamba sasa tunaifuta Israeli kwenye ramani ya dunia. Ujue sasa ndo tumeingia kwenye vita vya Gogu na Magogu. Na vita hii watainuka kwamba tukaipige Israeli. Na kwa sababu Marekani atakuwa ameshadondoka, Marekani atadondoka muda sio mrefu. Nasema hivi, Marekani itadondoka muda sio mrefu ili Israeli ibaki mwenyewe. Israeli ibaki mwenyewe, ibaki na inatamba yenyewe pale Mashariki ya Kati, ili sasa mataifa yale Irani ambayo ni Mwajemi akiungana na Russia, ambao Russia ndio kiongozi wao, waseme sasa ngoja tukaifute Israeli kwenye ramani ya dunia, na Afrika nayo baadhi ya nchi zitakubali. Usishangae hata na Tanzania nao wakakubali kuungana na Irani, usishangae. Mataifa mengi akakubali kwamba tukaungane na Irani tumfute Muisraeli, kwa sababu Israeli hapendwi. Israeli vita vimeanza kupigwa pale toka mwaka 1948. Toka mwaka 1948, toka Israeli imetangazwa kuwa taifa, ile nchi haijui kukaa kwa amani, ni migogoro kila itwapo leo. Ndio maana Biblia inasema kwa mtini jifunzeni, kwa sababu Israeli ilianza kuchipuka ule mwaka ndio ilitangazwa kuwa taifa. Ilipotangazwa kuwa taifa, tayari vita vikaanza, migogoro ikaanza. Mnakumbuka vita vya siku sita vya 1967. Mnakumbuka Misri akiongoza mataifa yale mengine, vilipigwa ndani ya siku sita. Mnakumbuka vile vita vilivyokuwa vinapigwa kila mara. Angalia vile vyama vya uasi. Angalia Hezbollah, angalia Wahusi, wote wanashambulia Israeli, wote hawataki na wanafadhiliwa na nani? Na Muirani. Angalia sasa, Irani ni rafiki wa karibu wa Urusi. Irani ni rafiki wa karibu kabisa wa Urusi, ni marafiki. Sasa hicho kitu kinaashiria kwamba hawa watakuja kuungana waipige nini? Waipige Israeli. Ndio maana utaona leo Marekani hajatajwa kwenye Biblia, ila Marekani anachochea tu, ni mtu ambaye anaipeleka Marekani, anaipeleka Israeli kwenye ile kusudi. Ile kusudi ambalo Mungu alikusudia. Lakini nataka nikwambie, hii vita kuna kuelekea ni kubaya sana. Maanake kuna kuelekea, angalia leo watu hawajui kinachoendelea, lakini lazima wajue hivi vita kinakuelekea kinachochea vita vya kuja kuingia, vita vya Gogu na Magogu ambavyo Mungu mwenyewe ataingilia, kwa sababu Israeli itafutwa kweli, kama ingefutwa kweli kama Mungu asingeingilia. Lakini amesema nitaingilia, ndipo nitakapokuja niwashe moto, ndipo nitayapiga majeshi, ndipo nitakupiga Gogu wa Magogu na majeshi yake yote. Mungu ataingilia kati, ndipo Mungu atapiga yale mataifa yatakayosema yakaipige nini? Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo vita, kwa sababu hiyo vita ndio itakayopelekea mpinga Kristo. Mpinga Kristo aje kutoka kwenye dola la Rumi. Kumbuka dola la Rumi, Roman Empire. Roman Empire ndo empire ambayo ilikuwa inatawala wakati anakuja Yesu. Mpaka walimua Yesu, ile Roman Empire. Ile Roman Empire ndo ile ambayo ilikuwa inatawala nchi zote zile za Ulaya. Sasa mpinga Kristo lazima atoke. Atatokea. Mpinga Kristo kisha tokea, manake huyo ndo atakaye kuja kusaini amani. Jamani, kuwe na amani, tuwe na mambo ya amani kabisa, watu washushe silaha chini. Na Biblia imesema katika Ezekieli, ndipo Israeli miaka 7 watakuwa wakizichoma silaha. Manake miaka 7 hakutakuwa na vita watu kwa dunia, lakini atawageuka. Hakutakuwa na amani kwa muda wa miaka 7. Amani itadumu kwa muda wa miaka 3.5. Baada ya hapo atageuka mpinga Kristo. Akishageuka mpinga Kristo, atawageuka na kwenda kuketi kwenye hekalu la Sulemani. Ndipo Israeli watashituka, ndipo watu watashituka, watasema hapana, huyu sio yeye ambaye tulikuwa tunamkusudia, sio. Atawageuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapoona hiyo, ndio maana wako wengine wanasema unyakuo sasa utatokea ikishamaliza labda vita vya Gogu na Magogu, utatokea kabla ya dhiki kuu haijaanza. Kabla ya dhiki kuu haijaanza, basi kanisa litanyakuliwa. Litanyakuliwa, kanisa litapitia kwenye dhiki kuu. Nisikilize vizuri. Watu wengi wanafundisha hivyo.
Lakini kwa mujibu wa maandiko nitakuja nikueleze, kanisa litaonja kipindi cha miezi 42 ambacho maandiko yamesema mpinga Kristo, kanisa watakatifu watatiwa chini ya mpinga Kristo kwa muda wa miezi 42, kwa muda wa miaka 3.5, ile ambayo inaitwa ya amani kwa ulimwengu. Lakini kwa Wakristo, kwa waaminifu wana wa Mungu, hakutakuwa na amani. Kwa nini? Shetani adui mwenyewe atakuwa akilazimisha watu kupokea chapa, yani system ya utawala wake, system ya mambo yake anayoyataka, akilazimisha watu wapokee chapa ili watembee kama yeye anavyofanya nini, anavyotaka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kuna watu wengine wanasema ni kweli kanisa litanyakuliwa kabla ya ziki kuu. Wengine wanasema litanyakuliwa baada ya ziki kuu. Wanasema kulingana na mitazamo yao, lakini nitakuja kwa maandiko kukuelezea vizuri wakati mwingine namna ambavyo kanisa litatiwa chini ya mpinga Kristo kwa muda wa miezi 42, kwa muda wa miaka 3, lakini watu hawatajua. Watu hawatajua kwa sababu dunia itakuwa ni amani. Watu wameshusha silaha chini, itakuwa ni kusafiri unavyotaka, utakuwa unaenda unakotaka, kwa sababu dunia itakuwa ni kama kijiji. Itakuwa unaenda mahali popote, utakuwa unafanya chochote. Utakuwa unaona yani visa haihitaji visa, kwa sababu kuna kiongozi moja, kuna serikali moja, kuna dini moja na kuna fedha moja. Kwa hiyo watu watafurahia haya maisha, watu watapenda na wataenjoy maisha, wataenjoy sana. Lakini kwa Kristo waaminifu watakao kuwa wamejua nyakati na majira kwamba wakati huu sio wakati wetu, watateswa, wataonekana wapinzani, wengine watafungwa magerezani, wengine watakatwa vichwa na serikali zao kwamba mpinzani. Kama unavyoona watu wanatekwa leo, sasa hao Wakristo watatekwa. Nyinyi mnajifanya nyinyi ndio mnaopinga serikali, watakatwa vichwa watu, wataonekana ni wapinzani wa serikali, wataonekana hawa ni wahuni, wataonekana wataki mifumo. Wanakwambia NIDA, tuone kitu NIDA, wasema staki. Wanakwambia wewe unapinga serikali, si ndio? Wewe ndio msumbufu eh? Utakamatwa, watakuchinja. Wewe si nini, tukuweke alama, utasema hapana. Tukuchome sindano, utasema hapana. Sema wewe ndio msumbufu. Sasa haitakuwa kuuza kama ilivyosema katika Ufunuo 13, hamna kuuza, hamna kununua. Ukitaka leseni mpaka uwe kwenye system ya dunia. Ukitaka leseni ya biashara, ukitaka kusomesha watoto, ukitaka kwenda hospitalini mpaka uwe kwenye leseni, mpaka uwe kwenye system. Kwa watu wengi wataingia kwenye kinywa cha mamba pasipo kujua. Wapenda dunia wataingia pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya unyakuo kutokea sasa, baada ya unyakuo kutokea, nakupa summary. Baada ya unyakuo kutokea ndiyo inaitwa siku ya Bwana. Ndipo yatatokea mambo haijawahi kutokea. Wanadamu watasema bora asingezaliwa. Hii unayoona vita inayokuja Gogu na Magogu, unaoona leo hii wanachocheana chocheana, wenzetu wanapigana vita mpaka unaonea huruma. Hii unaona leo lile ballistic linapiga, linaenda linaua watu, watu mamia wamekufa, mpaka wengine 700 wamekufa. Unaona lile ballistic, watu wanateseka. Hayo ni mateso madogo sana. Unaona vita vinatokea vya Armageddon tunavisubiri. Hiyo naona sio Armageddon, hii ya Gogu na Magogu. Nataka nikwambie hiyo vita ni mwanzo tu wa utungu. Yako mapigo yanakuja ambao Biblia inasema wanadamu watamtukana Mungu. Mungu unaona magonjwa leo anasema kuna magonjwa yasiyotibika. Watu wanaumwa magonjwa, si dalili za mwisho zinaonyesha magonjwa yasiyotibika. Nyakati hizo baada ya unyakuo, mapigo yataletwa na Mungu mwenyewe. Mapigo kwa sababu inaitwa vitasa. Watu watakuwa wamepokea chapa ya mnyama. Nataka nikwambie kuna vitasa ambao Mungu anasema jipu baya bovu. Umesha kulisikia hilo? Umesha kuona ugonjwa wa namna kama hiyo? Leo nasema kuna Ebola. Ebola yenyewe ina wanaoumwa ni nchi nyingine. Maana nasikia si magonjwa mengine sehemu nyingine. Sasa haya itakuwa ni kwa ulimwengu mzima. Wote waliobaki kwenye uso wa dunia. Jipu baya bovu. Wanadamu watamtukana Mungu. Anasema Mungu atashusha jua. Hili jua ambao unaona Dar es Salaam wanalalamika joto. Sio anasema joto jamani kali, litashushwa centigrade kadhaa. Litaunguza wanadamu na hakuna kufa. Wanadamu watamtukana Mungu. Jua hili Mungu atanyesha mvua ya mawe, matalanta yenye mizani yanawabonda watu, yanakubonda mpaka kwenye kichwa, lakini haufi. Unatukana Mungu, lakini bado mapigo yanaendelea mpaka mapigo yale yaliyoandikwa kwenye vitasa saba, mapigo saba yale ambao wanadamu watapigwa, magonjwa ya ajabu yasiyoweza kuelezeka kwenye kipindi hicho cha miaka 3.5, ambacho kipindi hicho kanisa litakuwa kwenye harusi ya mwana kondoo. Lakini hapa duniani ndo kipindi cha ziki kubwa, kwa sababu ziki imegawanyika.
Kuna miaka 3.5 ya amani ambao hakuna vita. Kuna miaka hakuna vita kwa ulimwengu, lakini kwa Kristo kuna vita, kwa sababu ulimwengu utakuwa unafurahia chapa, hujui kinachoendelea. Kwa Kristo kutakuwa na mapambano. Baada ya hapo kutakuwa tena na miaka 3.5 ya vita. Baada ya hayo mapigo, nimekuambia kuna vita vya Armageddon ambao sasa watasema ngoja twende tena tukaipige Israeli. Twende tukaipige Israeli. Safari hiyo wataongozwa na majeshi ya mashariki. Wakina China watakuwepo hapo. Wataingia sasa kwenda kuipiga. Safari hiyo Marekani atakuwa hayupo. Alisha sio hayupo kwa maana imefutika, kwa maana sio mwenye nguvu tena, sio superpower tena. Ndipo ambapo naona Mungu ataingilia kati kuyapiga yale majeshi. Na hiyo vita itakuwa ni mbaya. Biblia inasema itapigana kwenye bonde la Magido, Armageddon war. Ndio maana inaitwa Armageddon war. Damu itachuruzika. Damu itatiririka. Kasoma Biblia yako. Biblia inasema damu itatiririka kama mto. Sikiliza, watu watakufa, watu watakuwa adimu sana. Unyakuo umetokea, vita vimetokea, mapigo yale yametokea. Watu ambao watabaki kwenye uso wa dunia baada ya kuja kwa Yesu Kristo watakuwa wachache mno. Mungu mwenyewe amesema nitafanya wanadamu kuwa adimu. Wataadimika kama dhahabu ya Ofiri. Wataadimika kama dhahabu. Wataadimika mno. Tawafanya wanadamu kuadimika kwenye uso wa nchi. Kwa nini? Takapokuja kwenye miaka 1000 ya utawala wa Yesu Kristo duniani, wanadamu tutakao wakuta duniani watakuwa ni wachache sana. Namba ndogo sana. Lakini kwa sababu itakuwa ni utawala wa miaka 1000 duniani, watazaliana tena wengi. Wengi watazaliana sana kwenye dunia. Watazaliana mno. Kwa sababu hakutakuwa na magonjwa tena. Hakutakuwa na kwenda hospitali. Hakutakuwa na yule anaona si mbu, si nyoka. Mtoto atamshika nyoka, ataingiza na vidole kwenye nyoka. Si simba unaweza ukampanda ukamshika na sharubu. Kwa hakutakuwa na kitu kinachoua watu. Kwa watu watakaa salama salimini kwa muda wa miaka 1000. Biblia inasema hiyo miaka itapita kama kivuli tu. Kwa nini? Miaka ya amani. Watu wale waliomkataa Yesu watabaki kusema jamani, kumbe Yesu ni mwema hivi, kumbe Yesu ni mzuri hivi, jamani tungemkubali, jamani tungemwamini, jamani tungemuelewa, si nani, lakini itakuwa haiwasaidii chochote. Nachokwambia mwanangu, nyakati hizi majira unayoona haya, muda umeisha sana. Hizi chokochoko za Irani, chokochoko za Irani na Israeli na Marekani kumsaidia Israeli kupiga Irani zikufumbue macho. Kama ulikuwa mzembe, acha uzembe, utabaki. Nakwambia utakuja kushtuka chapu umeipata, hutaweza kumpa Yesu maisha. Biblia inasema wanawali wapumbavu, nisikilize. Wanawali wapumbavu, maandiko yanasema watano walikuwa wapumbavu, watano walikuwa wenye busara. Wakati bwana harusi amekuja, wote waliamka. Wote walifanya nini? Waliamka. Walipoamka wakasema jamaa, twende tukamlaki bwana harusi. Bwana harusi amekuja. Wakapambana kuwasha taa zao. Watano zifanye nini? Ziliwaka. Watano zifanye nini? Hazikuwaka. Kwa nini hazikuwaka? Hawakuwa na mafuta. Hazikuwaka kwa sababu hawakuwa na nini? Na mafuta. Zile taa zikuwaka. Wale zilizowaka wakaenda harusini. Alafu mlango fulani ukafungwa. Wale wengine watano walirudi. Waliporudi, Biblia inasema waliyapata mafuta, si ndio? Waliyapata, msikatae. Waliyapata mafuta, msikatae. Ha? Hey, walipata mafuta. Waliporudi waliambiwaje? Mmeshachelewa, mlango umefanya nini? Ndivyo itakavyokuwa. Kuna watu anaposema wanawali watano, wanawali 10, maana yake anamaanisha ni namba ndogo ya kanisa la mwisho. Wanawali 10 ni wachache sana. Yaani kanisa la watu wachache kama tulivyo sisi, tuko wachache mne, kama tulivyo sisi waaminifu tunaotarajia unyakuo. Kumbe kuna wengine wana mafuta ya ziada, wengine wana mafuta ya ziada. Unyakuo utakapotokea watarudi, Mungu sasa nazamiria kuacha dhambi, Mungu sasa ninatubu, Mungu sasa ninaacha, Mungu nisamee. Mungu sasa unaambiwa mlango umefungwa. Mungu mbona mlango hakuna? Kwa wakati wa kumlilia Mungu ni sasa. Manake wale walirudi wakatubu kabisa, wakaacha na uzinzi, lakini kiliwasaidia? Waliacha na pombe, kiliwasaidia? Walifika na kanisani kama hapa, wakuta mchungaji hapo na washirika, jamani tunatubu, tusamee Bwana, tulipenda dunia. Waliporudi njiani hapo wanajaribu kuruka hivi, wanaanguka. Wanajaribu kuruka hivi, wanaanguka. Wajaribu kuruka uone kama mtaruka. Mimi nitapaa. Jaribu kupaa, hata jaribu hata hivi uone kama utaanguka kama mfenesi. Kwa lazima tujue kwamba majira tulionayo ni leo. Majira tulionao ni leo. Hayo ndo majira ya kutengeneza.
Hatutakuwa na wakati mwingine. Nisikilizeni wa mama, hatutakuwa na wakati mwingine. Uongo tu unaweza ukakosesha mbingu. Mtumishi wa Bwana, kutohudhuria tu ibada kunaukosesha mbingu. Jambo dogo tu ambalo unaliona la kawaida, mbingu kwako unaweza ukaikosa kabisa. Mbingu naikosa. Kwa nini? Kwa sababu wale wanawali walikuwa ni wanawali nao, tena nao walikuwa wanamsubiri Bwana, lakini walifanya nini? Walilala. Lakini hawakulala peke yao, walilala wote. Kulala sio shida. Swali, umelala, una mafuta ya ziada? Una mafuta ya ziada wewe? Kwamba atakapokuja usiku wa manane utaamka na kuwasha taa? Maanake utasikia kelele. Haya jamani, bwana harusi huyo, njoni tumlaki. Utasikia hizo kelele. Una mafuta wewe ya kusikia kelele? Una uwezo wa kusikia kelele wewe? Kwa hiyo haya matukio ni dalili tosha kwamba ya kuinua kwamba jamani, tumeelekea kurudi kwa Baba. Tumeelekea kabisa. Na vita inaenda kupigwa hapo mbeleni ni vita mbaya sana. Unaona hizi chokochoko, wewe subiri. Hii vita inaenda kupigwa ni vita mbaya sana. Hii vita itakuwa ni vita ya kiuchumi, itaathiri uchumi, itaathiri mataifa, ili mataifa waje wamkubali mpinga Kristo. Hamwezi mkamkubali mpinga Kristo mkiwa na uchumi imara. Yaani mnafurahia uchumi, Tanzania nanyi mna uchumi, mafuta yapo, hamwezi mkampokea. Ili tumpokee ni lazima uchumi uyumbe. Bwana asifiwe sana. Ni lazima uchumi ufanye nini? Uyumbe. Mataifa yayumbe. Atasema mimi nitakuja kutoa solution la mafuta. Mimi nitatoa solution la ajira. Nitatoa solution la vyakula. Nchi zimepigika, zitamkubali. Zitamuelewa kwamba wewe ndio msaada wetu. Wewe ndio kila kitu. Kwa hiyo watamuelewa kabisa. Sasa ili mpinga Kristo akubalike, ni lazima aje afanye hayo. Hawezi kukubalika bila kufanya hayo. Hataweza. Kwa unapoona yanaendelea, yanamwandalia njia mpinga Kristo. Na anapokuja mpinga Kristo, wengi hawatajua kama amefika. Wakati Donald Trump anashiriki kwenye vikao vya kusaini mkataba, ule mkataba wa amani, wengi tukashtuka kwamba au ndo hii. Lakini tukajiuliza, bado mbona vita haijapigwa? Bado tujiona vita ya Armageddon ambayo itamuibua mpinga Kristo. Haijapigwa. Ikishapigwa ile, watu waliona watajua tayari hapa. Tayari hapa. Lazima tujue. Kwa na wewe mwana wa Mungu nakupa tahadhari. Ujue haya yanaendelea, yakupe macho ya rohoni. Yakupe macho ya rohoni ya kuona kwamba nyakati hatuna tena. Huko wakati ambapo hakuna atakaye kubembeleza kuabudu. Yaani utakimbia mwenyewe kwenda kuabudu, lakini bahati mbaya utakuwa umechelewa. Huko wakati ambao hakuna atakaye kulazimisha kufunga. Utafunga mwenyewe, lakini kwa bahati mbaya utakuwa umechelewa. Huko wakati ambao hakuna atakaye kulazimisha kusoma Biblia. Utasoma mwenyewe, lakini Biblia haitakuwa na maana kwako. Maana itakuwa imebaki ni kitabu tu cha kawaida. Hii Biblia nguvu yake inapewa kwa sababu Roho Mtakatifu yupo. Roho Mtakatifu akishaondoka, vinabaki vitabu vingine kama vitabu vingine. Na watabaki wanabaki ukisoma Bwana nini nini, hakuna uvuvio. Kwa sababu hii ni kwa sababu ina pumzi ya neno ya kinywa cha Bwana. Kila maandiko yenye pumzi ya Mungu, pumzi ya Mungu, Roho Mtakatifu yuko hapa. Anauisha hili neno. Ndio maana lina nguvu. Ndio maana la kubadilisha. Akishaondoka, kanisa likiondoka, hata kama ukisoma peji 50, ukasoma ukamaliza Biblia yote, hakutakuwa na msaada wote. Vitabaki ni vitabu vya kawaida tu. Hakuna nguvu yoyote, hakuna badiliko, hakuna chemchemi kwenye moyo, unabaki tu ni kutukana na kuziaki, hakuna msaada wowote. Wakati uliokubalika ni leo. Huu ndio wakati wa kushtuka. Ukishashtuka leo, unao uwezo wa kutengeneza maisha yako. Unao uwezo wa kutengeneza maisha yako na kuachana na dunia, na kuachana na nasa, na kuachana kubembezwa bembelezwa. Huu si wakati wa kubembelezwa. Kama unasubiri wakati unasubiri, unataka unabembezwa bembezwa, subiri utabembezwa na mapepo kuzimu. Mapepo kuzimu.